Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, mtazamaji wa PMTV, karibu tena. Kama kawaida yetu unavyofahamu, tunakutana hapa wana michezo wote, na leo hii tumeona kuna kila sababu ya kukutana na Kisugu, tupige naye maneno mawili matatu baada ya timu yake kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali kwenye michuano ile ya shirikisho barani Afrika. Lakini vile vile tutagusiana naye pia kwa upande wa watani wake ambao wenyewe wamerejea nyumbani na kuelekeza nguvu katika ligi kuu Tanzania bara, lakini vile vile wakielekeza nguvu katika kombe la shirikisho la hapa nyumbani Tanzania. Kisugu, habari yako?
Yes. Nzuri, mambo vipi?
Safi, kwema?
Safi, uko njema?
Mimi niko njema kabisa, hongereni kwa kufuzu.
Asante, tuongele sote kwa sababu mimi naamini kwamba ushindi wa Simba ni ushindi wa nchi. Yes.
Nimeona msemaji leo hii ameamka na gari eh?
Yes, ana gari.
Ana kwenye gari lake pale amebrand nini kuonyesha
Na mimi ndio maana hii simu ulioiona na mimi nataka kwenda kuchukua bango kwenda kuweka kwenye gari yangu. Si umeona nimeongea na simu sasa hivi, natakiwa kwenda kuchukua bango nami kwenda kuweka kwenye gari yangu.
na wewe unaenda kuchota bango sasa, unaweka msimamo upi? Maana semaji kaeka msimamo wa Yanga ambao wameng'olewa
Na mimi naweka kwa sababu msemaji akisema inakuwa ni amri. Yes.
mule mule unatembea.
Yes, msemaji kasema, nani anaweza kupinga?
Ally Kamwe amesema hamna idea mpya.
Ya, mwache aseme, lakini sisi kwetu ni mpya. Sasa kama kwake ya zamani, mwache aseme.
Sasa mnaiga ya kwao ya kutengeneza mabango
Yepi? Wewe wao wameweka mabango ya magoli, sisi tumeweka mabango ya msimamo. Tena kwa bahati mbaya wao wameweka magoli ya Tanzania, sisi tumeenda kuweka msimamo. Tumewasaidia Waafrika wajue msimamo wa klabu bingwa barani Afrika ndio huu. Kuna usawa hapo? Hakuna usawa. Sisi tumewasaidia Waafrika wajue, tumesaidia Watanzania wajue, tumewasaidia Afrika Mashariki na Kati waelewe kwamba msimamo wa klabu bingwa barani Afrika kwenye kundi la Yanga ni huu,
wakiwa nafasi ya tatu
wakiwa nafasi ya tatu.
wametolewa.
Gusa achia hiyo kwa Mkapa bye bye. Gusa achia kwa Mkapa bye bye.
Sawa. Ehe, vipi sasa nyinyi tayari mmefanikiwa kwenda robo fainali, lakini hiyo sio story kwa Simba. Imeshafanya hivyo kwenye ligi ya mabingwa, imeshafanya hivyo kwenye kombe la shirikisho, ni kitu cha kawaida mpaka mkaanza kuitwa mwaka robo, nakumbuka.
Ya, unajua mwandishi, kuna muda mnakuwa mambo mnatengeneza ambayo kutaka kututoa katika reli. Ukisema sio story unatukosea. Kwetu tunasema story kwa sababu aina ya timu tuliyokuwa nayo, nyinyi waandishi wa habari ndio mlisema kwamba Simba inatengenezwa na kujengwa. Sisi tukakubali misemo yenu kwamba Simba inajengwa. Na tulisema kwa nini waandishi wa habari wanajenga Simba. Waandishi wa habari walifanya research nzuri, wakagundua Simba kuna ingizo zaidi ya wachezaji 13 mpaka 14 wapya. Wakagundua Simba kwenye technical bench nalo lipya. Maana yake wakasema Simba ndio kwanza inafanyaje? Inajengwa. Maana yake waandishi wa habari walipoteza matumaini ya Simba kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika. Na ndio maana leo ikafika mahala wakasema Simba mwaka huu hatoboi. Kwa hiyo sisi baada kuona namna ambavyo timu yetu imeingiza wachezaji chipkizi, ndio maana tumekuwa na benchi jipya, tukaona kwamba tuna sababu, kila sababu ya kufurahia, maana yake ya kwenda robo finali ya shirikisho, kwa sababu tumekwenda na vijana ambao wenye umri mdogo. Kwetu ni historia
Baada sasa ya kufuzu kwenda robo fainali, mipango ya kwenda mbele unaiona?
ipo. Tulikuwa na steka na Jobe mwaka jana, tulikuwa na steka Fred Funga Funga, na tuliweza kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Leo tuna striker huyu nani, tuna striker Mpanzu, tuna striker nani Ateba, si umeelewa vizuri? Tunashindwaje kwenda nusu finali ya shirikisho barani Afrika? Tunashindaje kwenda finali ya shirikisho barani Afrika? Sisi ni majanti. Na ngoja nitoe somo moja kupitia PM watu waelewe. Yuko ndugu yangu kulia hapa atanielewa kwamba mimi nini nazungumza. Wakati zinatengenezwa makundi haya, CAF wanatumia neno pot, pot 1, pot 2, pot 3 na pot 4. Simba alikuwa kwenye pot 1. Maana yake ukiweka kwenye pot 1 unakwenda kuweka majanti wangapi? Wanne. Kitaalamu mkionekana kwamba nyinyi ni majanti wanne kwenda kwenye football ya halisia, maana yake nyinyi ndio mnatakiwa kucheza nusu na wawili wenu wanatakiwa kwenda kucheza finali kwa ukubwa wenu. Sio, nimeeleweka vizuri hapo? Maana yake Simba alipowekwa kwenye pot 1, mimi akili ya kimpira ikanipeleka moja kwa moja kwenye mashindano ya shirikisho. Simba anatakiwa kwanza kucheza nusu finali ya shirikisho.
Sio sheria lakini
Uhalisia, unapoambiwa mkubwa maana yake nini? Giant maana yake ni mkubwa. Simba hatukuingia katika kundi kama underdog. Baadhi tu ya waandishi na wachambuzi walikuwa wanapotosha watu. Simba tulikuwa giant kwenye kundi.
Leo unakwenda kumzungumzia Constantine na Simba, nani giant? Simba. Unakwenda kumzungumzia Bravo na Simba, nani giant? Simba. Unaenda kuzungumzia wale Waarabu wengine na Simba, nani giant? Simba. Kwa hiyo Simba tumekwenda kwenye giant. Na ndio maana hii leo hata kuongoza kundi sisi ni haki yetu.
Unaiona Simba ikifika nusu fainali kwa asilimia ngapi?
Sio nusu fainali. Simba na waona ni mabingwa wa shirikisho barani Afrika. No doubt wazungu wanasema. Hatuna sababu. Ngoja niwaambie, si Simba na wachezaji wa Simba wanisikie. Hatuna sababu yoyote ya kusimama mbele za watu ya kuto kutangaza kwamba sisi sio mabingwa wa shirikisho. Moja ya sababu tunatakiwa sisi tutangaze mabingwa wa shirikisho. Moja kwa sababu ya uwezo, lakini pili kwa sababu ya imani. Umeelewa vizuri? Moja kwa sababu ya uwezo, lakini pili kwa sababu ya imani. Mwanadamu yoyote sifa ya kwanza unahitajika aishi kwa nini? Kwa imani katika kile ambacho unachokipenda. Lakini uwezo tunao. Bahati nzuri jana nilikuwa nasikiliza baadhi ya interview wachezaji wa Simba wanaojiwa. Nyinyi waandishi ndio mmefanya hiyo kazi. Mmoja mchezaji anasema sisi dhamira yetu na nia yetu kuona tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Kama mchezaji anasema mimi Kisugu, kwa nini nipinge?
Lakini ukumbuke wakati wewe unajipanga na wenzako pia wanajipanga.
Kwani kwenye makundi ya kujipanga? Si Waarabu wale tuliocheza nao wamekuja mpaka na juice. Walijipanga, lakini mwisho wa siku wamekula sarasa hapa. Si nini wanasema harba hamsa, wamekula hapa, wakaondoka zao. Kwa hiyo sisi tunajipanga. Na kwa nini tunajipanga? Kwa sababu historia sisi inatuhukumu. Tumecheza robo finali ni ya 7 mfululizo kwa mashindano ya CAF. Why? Tunachotaka sasa hivi ni kwenda kubadilisha jina, kwenda kutoka kwenye mwaka robo kwenda kwa wana nusu finali.
Sawa, Kisugu, dirisha dogo limepita, si ndio?
Yes.
Na mchezaji pekee ambaye ameingizwa kwenye dirisha dogo ni Elie Mpanzu. So far unamuonaje kiwango chake baada ya kutoa assist moja kwenye mchezo uliopita?
Moja ya sajili bora Simba walioifanya kumleta Elie Mpanzu. Wako juzi waandishi wa habari nimewaona wanasema, sikutaka sana kuwajadili kwa sababu rafiki zangu wa karibu. Uingiaji wa Elie Mpanzu amekuja kuleta chachu kwenye Simba Sports, kuweza pia kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya shirikisho katika nafasi ya nini? Robo finali. Simba tumeweka rekodi ambayo rekodi hiyo tunaiweka. Elie Mpanzu naye amekuja kuchangia kwenye hiyo rekodi. Kwenye mechi 5 tulizocheza za shirikisho barani Afrika, timu zote sisi tumezifunga Elie Mpanzu akiwepo. Juzi wataalamu nawasikiaga kina mchambuzi sijui akina Mkenge nani wanasema moja katika mtu aliyetoa assist katika ile mechi Kibu Dennis anapiga nchi nani? Elie Mpanzu. Ndio. Kwa hiyo mimi binafsi ukiniuliza, moja ya sajili bora ambazo tulizozifanya Simba ni kumleta Elie Mpanzu. Uwezo wake, ubora wake aliokuwa nao umekwenda kuchangia Simba kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Namba zinahitajika, lakini
Yes. Na kuna moja lazima niseme, sisi tumechukua wachezaji kuja kutengeneza combination Simba ipate matokeo. Hatujakuja kumchukua mchezaji yeye awe mfungaji ajisifie. Tumekuja kuchukua mchezaji kwa ajili ya kuja kuisaidia nini? Simba. Tumemleta Mpanzu kuisaidia Simba ipate mafanikio. Hatujamleta Mpanzu afunge yeye apate mafanikio.
mafanikio ya
Leo ngoja mama kidogo. Leo labda nikwambie, Elie Mpanzu hana goli lakini timu yake imekwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Dube ana magoli mawili lakini timu yake sasa hivi iko KMC. Nani kaisaidia timu yake? Nani?
hiyo ni
Kuna muda waandishi msitutoe kwenye reli. Tuacheni tujigambe, tutembee kifua mbele. Msiwabebe hawa wabebeki. Maana hawa akili zao kama mdudu mmoja anaitwa kenge. Anaishi kwenye maji, akija kumvua ikinyesha mbio kwenye maji. Maana yake mvua mi maji nafananisha na KMC. Mvua naifananisha na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wametoka kwenye maji kule KMC, wamekimbilia Benjamin Mkapa, mvua imenyesha, wamerudi kule kule. Mama, mimi nasema kwa kupitia PMTV, kwanza niwapongeze sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnaifanya. Moja ya shabiki wenu ni mimi. Bila kuangalia PM sijalala. Na huwa nadoea mita saa 3 ile saa 3:30 usiku na peruzi kwanza. Leo PM ameposti, mnafanya kazi nzuri. Lakini ukweli lazima niseme, Nendeni mkasimamie logic. Nendeni mkawaambie watazamaji wenu moja katika faida Simba walioipata kumsajili Elie Mpanzu kwenye timu yake. Leo wachambuzi wakati Elie Mpanzu anachezea vita walikuwa wanatuambia hakuna kiungo bora Afrika Mashariki na Kati kumzidi nani? Mpanzu. Amekuja Simba, mtu anasema Mpanzu mchezaji wa kawaida. Timu yake iko robo.
Kwa hiyo hakuna cha kumdai mpaka sasa hivi Mpanzu, si ndio?
Hatuna cha kumdai.
Sawa.
Isipokuwa sisi kama Simba tunachohitajika kwenda kumpa support aendelee kutimiza nini?
Mpaka
Majukumu yake. Wakamchukue Dube nani? Jobe. Yaani mimi leo sijui nimpigie engineer. Huwezi ukakaa na masweka ambao hawakusaidii timu yako kwenda robo finali.
alafu
Sisi striker Dube, nani Jobe, hatukwenda nusu finali, robo finali. Hatukwenda.
kwa hiyo ukisema hivyo na admit kwamba pale mlienda ovyo kwa Jobe.
Wapi? Sisi kwa Jobe tulimchukua katupeleka nusu robo finali ya klabu bingwa. Yanga leo wana Dube kawapeleka wapi? Yanga wana Msondo akawapeleka wapi? Ni mshauri tu engineer wako masweka wakwenda kumchukua, akamchukua Jobe, akamchukua na yule nani yule? Nani yule? Fredi funga funga. Ni masweka wazuri, ongeza kuwasaidia. Sisi sababu ya kuwaondoa tumeshachoka robo, tumewaleta watu wa kututoa robo kutupeleka wapi? Nusu. Na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza mwaka huu. Na namna ambavyo Simba naiona. Juzi nilikuwa napata faraja. Naiangalia pale juu Simba pale, niko nyumbani nimetulia hivi. Nanyanyua macho. Namuona mzee Azim Dewji yuko pale. Moyo nikaona mwaka huu hii finali.
Sawa, mpaka sasa hivi mmesalia na mashindano matatu, si ndio?
Yes.
Ligi ya mabingwa Afrika, lakini mna ligi hapa nyumbani, mna kombe la shirikisho Afrika, alafu mna kombe la shirikisho hapa nyumbani, alafu kuna ligi pia ya hapa nyumbani. Unavyokiona kikosi kizima na michuano hii mitatu mikubwa ambayo mko nayo, ipi ambayo unadhani ikiwekezwa nguvu zaidi nyinyi mnahitaji?
Dhamira ya timu kubwa ni kuona namna ambavyo inatoa mataji katika mashindano yote ambayo wanakwenda kushiriki. Na moja, unapozungumzia timu kubwa katika bara la Afrika unazungumzia Simba Sports. Na moja katika mashahidi wanajua ukubwa wa Simba, nendeni mkamuulize msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, Ali Kamwe, ushahidi upo. Anakiri kwa watu, anasema Simba ni timu kubwa. Alisema tunaondoka, tunakwenda kuondoa ukubwa wenu, tunakwenda kukata kile nini kichaka mlichokijifichia. Nenda kamuuliza amekata? Jawabu bado. Kwa hiyo sisi kama timu kubwa tunachotamani kuona namna ambavyo mashindano yote tunakwenda kushiriki ni kufanya vizuri na kuweza kuchukua hilo taji. Kazi hiyo tunamwachia mwalimu Fadlu Guardiola mwembamba. Rotation anayoifanya kurotate juu ya wachezaji wake na aina ya wachezaji tuliokuwa nao, hatuna sababu hata moja katika haya mashindano uliyoyataja kuto kuchukua ubingwa. Unajua mimi zamani wakati niko mdogo nilikuwa napenda sana kula. Lakini sasa hivi niko mkubwa, mimi kula kidogo kuko na shida. Nikajiuliza hii kwa nini? Nikagundua kumbe ukiwa kijana unakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo sisi tuna vijana ambao wana nguvu kwenda kuipambania Simba Sports. Inshallah tutakwenda kuwa mabingwa.
Yanga wamesema na kocha wao pia Sead Ramovic amesema kwamba sasa hivi nguvu wanaenda kuelekeza kwenye ligi pamoja na kombe la shirikisho la hapa nyumbani. Hii haiwapi hofu kwa namna yote?
Hainipi hofu. Huyu Saidi ndo kazungumza. Maana kocha wao anaitwa Saidi Ramadhani huyo. Sijui mzungu gani anaitwa Saidi Ramadhani. Ndio vile. Si ndio kocha aliyozungumza juzi maneno yake ajabu ajabu huyo? Si ndio huyo au sie? Kwanza mimi nafikiria mpaka sasa hivi kinachomweka ndani ya Jamhuri ya Muungano huyo kocha ni nini?
Wanataka kusema hafai kuwepo pale?
Maneno aliyozungumza, kashfa aliyoitoa, namna alivyodhalilisha ligi yetu. Siamini kwa nini mpaka muda huu kocha huyu bado yupo. Yuko kocha hapa alipewa masaa 24. Yuko kocha alipewa masaa 24 kuondoka katika hii nchi kwa namna ambavyo alivyotengeneza kashfa. Leo haiwezekani tunakaa na kocha ambaye hii ligi wenye mpira wao kwenye bara la Afrika wanasema ligi ya Tanzania ni ligi ya 6 kwa ubora, alafu anasema nyinyi ligi yenu dhaifu.
Maoni ya mtu hayapingwi.
Sio yale, sio maoni, ile ni kashfa. Yeye angesema timu yangu inacheza na baadhi ya timu dhaifu, angekuwa yuko sahihi. Kama CAF amesema ligi ya 7 kwa ubora kwenye nchi ya 54 kwenye bara la Afrika wanachama wa CAF, wewe unasemaje ligi dhaifu? Unaposema ligi hii dhaifu kwa sababu Watunisia wana ligi ngumu, Simba kaifunga timu kutoka wapi? So Algeria. Engineer, fanya maamuzi. Wewe ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, usiwaache watu kama hao wanakuja kuzalisha soka. Engineer, na kuamini, nenda kafanye maamuzi. Namshtakia engineer hapa. Na hapa simshtakii kama vile kiongozi wa Yanga unajua.
Mimi hapa namshtakia kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Yuko kocha amekuja kudhalilisha kwenye mpira wetu. Mimi naamini engineer atachukua hatua.
Na ikitokea, kwa sababu unajua unazungumza engineer kwenda kuchukua hatua, lakini tunamzungumza Ramovic ambaye mpaka sasa hivi amekifanya kikosi cha Young Africans kuwa superb.
Kwa kuwa
Haitokuwa rahisi kiasi hicho. Umeiona Young Africans sasa hivi inavyoperform.
mama nimeiona gusa achia kwa ile nani kwa Mkapa. Kweli na perform. Gusa achia kwa Mkapa bye bye. Kweli na perform. Na mimi nakwambia yule juzi ndio nimechunguza kwa sababu anaitwa Saidi Ramadhani. Muumini wa dini ya Kiislamu. Siamini kama Ramadhani tutafunga nayo.
Kwa nini?
Inawezekana Ramadhani akawa kwa Ujerumani sijui Marekani.
Kwamba atakuwa ameondolewa.
Lakini mama, Yanga haijapanda. Yanga imeshuka. Kwa nini Yanga imeshuka? Yanga mwaka uliopita imecheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Msimu wa nyuma uliopita Yanga wamekwenda kucheza finali ya shirikisho barani Afrika. Mwaka huu Yanga imeishia makundi. Why Yanga ishie makundi? Aziz Ki ndio yule yule, Pacome ndio yule yule, Dube ndio yule yule. Maana yake credit ya Yanga haikupanda. Yanga imefanyaje? Imeshuka. Kwa nini nasema Yanga imeshuka?
Unadhani kwa nini imeshuka?
Yanga wanacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga wanacheza mechi ya kimaamuzi, mechi ambayo wakishinda wanapata sifa kuu tatu. Cha kwanza, wanakwenda kuendeleza mwendelezo wa mwaka jana, maana yake ya kucheza robo finali ya shirikisho la klabu bingwa barani Afrika. Cha pili, wanachukua pesa zaidi ya dola 900,000 kwa pesa yetu ya Kitanzania, zaidi ya bilioni 2 na milioni 200. Si umeona vizuri? Lakini cha tatu, wanapanda kwenye linki kutoka sehemu moja kwenda moja kwa klabu bora katika klabu bora barani Afrika ni ya tano. Dakika 90 unatakiwa goli moja, unakwenda kusuluhu, unasema Yanga imepanda kiwango. Yanga imeshuka. Na aliyeshusha huyu mwalimu.
Ameishusha kutoka wapi?
Mwalimu mwenye taaluma unapokwenda klabu bingwa hakutakiwa kubadili mfumo ambao mwalimu wangu mwenzake tayari katika msingi ameshafanyaje? Ameshautengeneza. Wewe umeona wapi unataka ubingwa, unataka kuqualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaweka masweka watatu. Alafu wote design moja. Dube, mdogo wangu Mzize na yule mwingine nani yule Musonda. Unaweka kuweka washambuliaji watatu. Nyuma unakuja kuweka viungo watatu. Alafu kazi ya mmoja anafanya ku holding, ana attacking. Mmoja ana attacking, mwingine ana holding. Wale jamaa walichofanya ni kwenda kuwabana viungo wawili tu. Wakahakikisha Aziz Ki atembei, ndugu yangu Mudasu atembei, chini kabisa wakamweka nani yule? Khalid Aucho. Khalid Aucho uwezo wa kupiga pasi za ndani hana, pasi zake kupiga long ball. Mwalimu ana plan B, B hana. Alafu unasema Yanga imepanda, Yanga imeshuka.
Ukiondoa Kisugu, ukiondoa hiyo mechi moja, turudi takriban mechi 6 nyuma, the Young Africans.
Mechi ya Al Ahly ya Mdumani, mechi ya kidiplomasia, achana usizungumze. Mechi watu wamekaa mezani, unafikiri labda anaandika barua kutaka kwenda kuoana. Achana nayo mambo mama. Wewe Al Ahly Mdumani hata anataka jambo lake Mutani unamfunga.
Sasa uone kama
Acha mechi za kisiasa. Unajua, ngoja kwambia hapa tuzungumzie mechi, tuache kuzungumzia mechi za kisiasa. Mimi najua kabisa ninachozungumza. Mechi ya Al Ahly Mdumani ni mechi ya kidiplomasia. Mechi ya Yanga na TP Mazembe mechi ya kidiplomasia. Mechi ya kweli Yanga amezungumza, amecheza moja tu. Na MC Alger. Alger anataka, Yanga anataka, anatoka. Wewe unazungumzia mechi mzee, unajua wewe ushapita, utakuwa mtu wa kwanza kwenye kundi. Sisi unajua tumetoka mbali, kwetu wewe nyumbani Kongo. Wamemuombaomba mzee wa watu, wamemlailai yule, mzee kakubali kawaachia. Mechi ya kidiplomasia ile.
Al Hilal wamewachia TP Mazembe na Yanga.
Mechi ya kidiplomasia mama, siwezi kukupa kodi. Mechi ya kalamu na karatasi usizungumzie. Tuzungumzie mechi ya mguu na kichwa ndani ya pichi. Ngadu kana ngadu hiyo. Natakiwa goli moja uende, mwanaume anasema goli moja upate. 19 minutes pale watu wanalia.
Hivi ukisema uwashauri sasa Young Africans, kwa sababu msimu huu ndo tayari ushaisha huko kwenye kimataifa, lakini nyinyi mmeendelea kufuzu na kufuzu na kufuzu, utawashauri nini?
Yaani kwanza mimi siwezi kuishauri Yanga ifanye vizuri. Kwa sababu Yanga ikifanya vizuri mimi nakereka. Kimsingi ni kuwaombea. Yaani hakuna cha taifa, taifa tunapandisha sisi.
Inaipandisha taifa lakini peke yenu.
Ndio. Sisi ndio tumeanza kuleta timu nne katika nchi. Wakaja vizuri huda hawa wakatutukana hawa. Juzi tumewazia kazi ya kupandisha wamekimbia. Tunazipeleka wenyewe timu nne. Na tunamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa bado liko salama. Tutalibeba sisi katika upande wa michezo. Hapo vizuri huda wamechemka hawa.
Zuluda ni nani?
Si hawa utopolo.
Kisugu, shukran sana.
Asante, nami niwashukuru sana PM kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Namuona ndugu yangu Ndimbo kule amefurahi kidogo, tafanyaje na yuko kazini, awe mvumilivu, ndio mambo ya mpira haya. Simba na Yanga ni watani, mengine tuvumiliane ili mradi mambo yaende. Niwashukuru sana PM.
Sawa. Yes, huyu ni Kisugu, shabiki wa Simba Sports ambaye leo tumepata nafasi ya kuketi naye na kuzungumza kuhusiana na kombe la shirikisho ambayo Simba mpaka hivi sasa tayari imefuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini tumezungumza pia kuhusiana na Young Africans ambao sasa hivi wamegeuka tena nyumbani kuja kupigania kwenye ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho la hapa nyumbani Tanzania. Lakini pamoja na hayo yote ambayo wameyazungumza, mimi niendelee tu kukumbusha haya yote ambayo tumeyazungumza hapa itakuwa kitu kama hautoenda kujisajili PMBet. Hakikisha unaenda kujisajili kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz ili uwe na nafasi ya kujishindia gari na Toyota IST, na hii ni kwa wale mafundi wa kutengeneza mikeka. Fanya hivyo au bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Justa Julius, endelea kusubscribe PMTV.